Bado Harmonize ni role model wako?
I don't, he's not my role model. Maybe yeah, yourself, so but it's not me. Yeah.
Kwa Kiswahili hapo nitafsirie, yani sio role model wako ila.
Yeah, ni sio role model wangu because yani maybe yani huenda ni yeye ndo akawa mimi role model wake, yani sio mimi kwa yeye role model wake, ndio ilichokuwa na nimemaanisha yani. Yeah.
Unafurahia hata ukikufananisha na Harmonize?
Kwanza I don't need to talk about that guy because that guy I don't like him. You know what I'm saying?
Like why?
I don't like to myself.
Kwa nini umpendi? Yani kwa nini umpendi Harmonize?
I don't need to say about it. Unajua I don't need to talk here about that guy, so maybe talk about me because I know that guy is not better. Yeah.
Alisha kukuzingua.
I don't need to say about anything, so but you know, so myself I don't need to say about the guy. Yeah.
Story ni kwamba alikuzinguaga kwenye moja ya event, walinzi wake aliwatuma wakakuzingua kwa sababu ulikuwa unajifananisha naye.
No, myself I don't compare that guy. So but I don't need to talk about that guy. Me and deal myself, so I know no deal, yani siwezi kuzungumzia kuhusu Kenge. Yeah.
Unajua tulivyobadilisha mada na kuanza kumwongelea Harmonize, hata sura yako imebadilika, macho yako inaonekana kabisa kweli haumpendi mshikaji. Na naamini Watanzania mashabiki zako ambao wanakufuatilia na wanapenda.